Ni kweli kuna tukio imetoka katika kijiji cha Malonje ambacho kiko manispaa ya Sumbawanga mjini, ambapo gari namba T 381 BZQ, hii ni aina ya Toyota Noah, ilikuwa inaendeshwa na bwana mmoja anaitwa Emmanuel Aswile. Huyu yeye ni mkazi wa Mlowo Mbozi, na kwamba alikuwa amebeba abiria hao saba akiwapeleka katika kijiji kinaitwa Sandulula. Huyu ni Sumbawanga vijijini, ambapo alikuwa anakwenda kwa ajili ya kuweza kujiandikisha. Sasa kwa bahati mbaya sana alipofika kwenye hicho kijiji, basi mwendo alikuwa na spidi kubwa kiasi kwamba ni barabara ya changalawe, kwa hiyo ikawa imemshinda kumudu gari hiyo. Matokeo yake gari ilipinduka na kusababisha vifo vya watu watatu pale pale, na kwa bahati mbaya sana wengine wawili walifariki wakati wanaendelea kupata matibabu katika hospitali ya rufaa ya Sumbawanga.
Jumla gari hilo lilikuwa limebeba abiria wangapi, kamanda?
Jumla hii gari ilikuwa na watu 8 na dereva mwenyewe alikuwa ni wa 9. Waliopoteza jumla maisha ni watano na watatu wamejeruhiwa na mmoja kwa bahati nzuri alitoka akiwa salama.
Na hawa ambao wamejeruhiwa hali zao ziko namna gani?
Waliojeruhiwa kwa sasa wanaendelea vizuri na tayari walishatoka ICU na wanaendelea matibabu katika wodi za kawaida.
Na kwa huyo ambaye ametoka akiwa yuko salama, labda maelezo yake amezungumzia kuhusiana na ajali hiyo?
Baada ya kumhoji, lakini pia na wanakijiji wengine waliokuwa karibu, ni kweli gari ile ilikuwa inaenda katika mwendo wa kasi, kwa sababu taarifa tunazoambiwa ni kwamba na huyu aliyepona hata kwenye gari wenzake walianza kumwambia dereva hapunguze mwendo alipoanza kumuona anayumba. Na kwa bahati mbaya sana dereva huyu ni mgeni katika mkoa huu, kwa sababu alitokea Mlowo na hiyo barabara kwake ilikuwa ni ngeni, kwa hiyo hakuweza kujua kwamba kuna kona mbele na akawa anakwenda kwa mwendo wa kasi ambapo ikasababisha ajali hiyo.
Wito wako kwa watumiaji wa barabara, hasa ambao wanatumia vyombo vya moto ili kuepukana na ajali ambazo zinaweza kuepukika?
Wito wangu ni kwamba wafuate tu sheria, taratibu na kanuni ili kuweza kuepusha madhara makubwa, kwa sababu uhai ni kitu kikubwa, au majeraha ndani ya mwili makubwa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo wazingatie sheria, taratibu na kanuni, na tutaendelea kuchukua sheria hatua kali kwa wale wanaokiuka taratibu hizo.
Na kwa faida ya msikilizaji, kamanda, ungalijitambulisha?
Ninaitwa kamishna msaidizi wa polisi Justin Masejo, ni kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa.
Shukrani sana kamanda wa polisi kutoka hapo Rukwa, na toa pole kwa msiba huo.
Tunashukuru sana hapo ITV.
Asante sana.